Kilimo ni muhimu sana. Sisi viongozi na wataalamu tuliopewa majukumu, sisi tuonyeshe umuhimu wa kilimo. Tutoke katika dhana ya zamani kwamba kilimo ni kazi ya mwisho kabisa, kama ilivyokuwa ualimu. Yaani mtu kumwambia, yani katika kote hata ualimu umeshindwa kuchaguliwa, hata ualimu huna. Ndio maana tulikuwa unafaulu, unaambiwa kaenda Mzumbe, kaenda Mazengo, kuna shule ya kawaida, anakwambia hata chuo cha ualimu vile vya darasa la saba, bustani, si wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona ualimu ni daraja la mwisho kabisa. Ndio ilivyo, ipo perception hiyo kwamba kilimo ni jambo la mwisho kabisa. Kwa hiyo sisi viongozi na watendaji tuwe na mashamba ya mfano kuhamasisha watu wetu kwamba kilimo ni muhimu sana. Kwa maafisa ugani, mkiwa na mashamba ya mfano, wanasema mtoto mdogo hujifunza tabia kupitia kichogo cha mama yake. Yaani unapombeba mtoto mgongoni muda wote, unaposalimiana na mtu anakuangalia, unapotembea anakuangalia, unasema huyu yuko kama mama yake, kwa sababu anajifunza tabia ulivyokuwa ukimbeba. Kwa hiyo wananchi watajifunza vizuri wakiwaona viongozi bila kupepesa macho, mkaeleza umuhimu wa kilimo. Ajira ni chache, ndio maana vijana wengi vijijini akitaka aone kutoboa anakuambia bora boda boda, kwa sababu anaona kilimo atachelewa, hajahamasishwa, hajaambiwa umuhimu wa kilimo. Lakini tunaofanya kilimo tunajua faida zake. Kwa hiyo tuondoke hapa tukieleza umuhimu wa kilimo. Na umuhimu wa kilimo, kwa la kwanza, mkoa wetu ujitosheleze kwa chakula. Ujitosheleze kwa chakula. Wale wanaolima walime. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mkakae tena, mkapitie malengo yenu ya kila wilaya na ufuatiliaji kwamba kila wilaya ijitosheleze kwa chakula, na automatically kama kila wilaya itatimiza wajibu wake na mkoa mzima. Wanaolima matunda Ukerewe, hayo ni ya biashara, lakini miogo, mtama ni zao lao. Mjitosheleze kwa chakula. Kwa hiyo tuliopewa majukumu hayo tuende na hamasa, tuweke mipango ya kila mkoa wetu uwe na utoshelevu wa chakula. Athari nyingine nilisema ni ukitokea upungufu wa chakula, mtafanya uagizaji wa chakula nje ya nchi. Katika mazao ya chakula na biashara, hususan pamba, tuzalishe kwa tija, tukafuate kanuni. Mmesema kuna kanuni 10. Wagani tukaeleze, tukasimamie. Tukikutana tena, anzeni kukutana huko katika halmashauri zenu mkifanya tathmini baada ya mavuno. Tukija kukutana tena hapa tuseme bwana, baada ya kikao chetu kuna mabadiliko, tija imeongezeka. Ndio maana ya kikao. Kwa hiyo tutakuja hapa, tutakaa, tutaongea, au tunaondoka mwakani tutaambie tija sasa hivi ni 150. Nini maana ya kikao? Kwa hiyo tunataka tuzalishe kwa tija. La tatu, maafisa ugani, katimizeni majukumu yenu. Pamoja na changamoto zingine zote, nendeni katimizeni majukumu yenu ya msingi. Wamesimama wakurugenzi, wamesimama wakuu wa wilaya, wamewasemea kwamba mnafanya kazi.
Wamewasema, sijaona mkuu wa wilaya hapa anasema maafisa ugani kwa kweli wana shida. Mara kwanza mlisema hatuwezeshi, mmoja mmoja kasimama, uwezeshaji upo, lakini si wa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mkatimize yale majukumu ya msingi. Wekeni uhalali wenu wa kuwa katika maeneo hayo, katimizeni majukumu yenu. Pembejeo hivi, pembejeo hao wanaopewa kazi za wakala wanapewa na bodi ya mambo ya mbolea au ni nani? Wana apply kwenye bodi ya mbolea, mamlaka ya mbolea au bodi ya mbolea? Mamlaka. Alafu mwenyekiti wake ni mzee Diallo, si ndio? Ndio mwenyekiti wao. Wanaomba. Lakini waombaji kwa nini wasiambiwe kwamba kama unaomba Sengerema lakini tunataka iwe rahisi kwa wananchi huko? Mmoja ametolea mfano, ukanunua 77,000 nauli 20,000, 97 hiyo. Kwa hiyo mawakala hawa wangekuwa wanasogeza mbolea maduka yao yawe karibu na wakulima. Hilo ndo kubwa. Na mimi nitawashauri hao wanaotoa hizo kazi. Lakini tuongeze kasi hao wakulima ambao wanaotakiwa kusajiliwa. Mwingine ni afisa ugani, unakaa na kitabu wewe tu peke yako ofisini, wakulima wengine hawajui, wanakuja kubahatisha. Hivi usajili unakuwaje mpaka uje waambie? Kwa nini msihamasishe mkaeleza utaratibu ulivyo? Kwa sababu ukienda kusikiliza kila anakuambia siku hizi hatujui utaratibu wa kupewa mbolea, alafu unamsikia afisa kilimo. Hawa ni watu ambao hawahudhurii vikao, utaratibu uko wazi. Kikao ulifanya wapi? Mkasajili kwenye maeneo yenu, toeni hamasa, utaratibu, tuondoleeni kero. Anakuja kiongozi anasikia hapa mbolea sisi hatujapata, hapa pembejeo sisi ni shida, utaratibu uko wapi? Kiongozi anasimama anasema utaratibu wakulima wasajiliwe. Anasema hilo hatujui. Sasa aliyeko pale amefanya kazi yake. Kwa hiyo mkafanye hiyo kazi, ni kero kwa wananchi. Wanailaumu serikali kwa sababu hatujafanya elimu hiyo. Utaratibu wa kupata pembejeo ni upi? Tukaelimishe wananchi wetu. Mafunzo, wakurugenzi wamekiri hapa, lakini na ofisi yangu rasi, wewe ndio umemwakilisha. Lazima tuzitumie taasisi zetu zilizoko hapa, tusiwekeze tu kwenye elimu, afya, nini. Tumesema kilimo ndio muhimu, alafu hawapati mafunzo. Wapate mafunzo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, mkazo huo ikiwemo ukaguzi, kutembelea mashamba, skimu mbalimbali, hasa wakati wa msimu huu wa kilimo. Swala 8, kila wilaya iainishe mazao ya kipaumbele katika wilaya yake. Iainishe mazao ya kipaumbele katika wilaya yake wanaoyaona kwamba sisi Misungwi zao la chakula tutaisogeza kwa chakula itakuwa mpunga na mahindi. Mwainishe mazao ya kibiashara, lakini zao la pamba liwepo kipaumbele. Mmeona Iramba, mahindi zao la chakula, Kule Ukuti Igunga hatuna majaruba sisi, mpaka tuje huku Sukumani, Igunga huku Makomero, lakini wanajua mahindi zao la chakula, biashara vitunguu, alizeti. Kwa na sisi hivyo. Sasa tunaanza kusikia kwamba mtakuwa na maua kwa hapa mjini. Kwa hiyo kila wilaya mweke mkakati kwamba zao letu la chakula ni lipi, tutatilia kipaumbele, mazao ya biashara ni yapi. Tufike mahali tusichanganye, tutamke. Sasa kama dengu inaanza kuwa zao la biashara, liwekeni, wekeni mpango. Kwa sababu pia mimi nimetoka Dar es Salaam, kuna Wahindi wananipigiaga simu, ambia mimi nunua dengu kule Kwimba. Choroko hapa napatikana, lakini market kubwa. Kwa hiyo maana yake demand ipo, supply ndogo. Kwa hiyo kama hali ya hewa inaruhusu hivyo, na hapo ndo mnaona kwamba nyie ndo kitu kinaweza kikawa nani kikawabusti kibiashara, mnatilia mkazo. Kaeni, amueni. Kata hii, kata hii yanaitakiwa hiki, mazao yake ni haya, kata hii, kata hii, mwisho yote wilaya nzima mkapata katika wilaya kwa mujibu wa afya ya udongo, wilaya yetu inaweza ikalima mazao haya. Kwa hiyo maafisa kilimo, nyie ndio mtatuongoza, mtaongoza wakurugenzi na wakuu wa wilaya kusimamia mazao ya vipaumbele katika wilaya yao baada ya kufanya survey ya afya ya